Tuungane na mwenzetu Joyce Mwakalinga, na kubwa zaidi ni mkutano ule wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi umekamilika. Kwa hiyo Joyce atupatie nini ambacho kimeendelea baada ya mkutano huo. Joyce, kama unatupata, habari ya Dodoma?
Habari ya Dodoma ni nzuri kabisa, na kama ambavyo umezungumza kutoka hapo studio, tayari kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM imemaliza, na wakati huu sasa ndo tunapata mrejesho juu ya yale ambayo yamezungumzwa. Ninaye hapa Shaka Hamdu Shaka, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi, ndiye atakayetoa taarifa hiyo. Basi karibu ungane nasi mubashara ili uweze kupata kufahamu nini hasa kilichozungumzwa katika kikao hicho.
Ndugu zangu wanahabari wa vyombo mbalimbali ambao tumekusanyika mchana huu katika viwanja hivi vya White House, makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuja na kwa kusubiria. Muda mfupi uliopita kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan kimemalizika. Hiki ni kikao maalum kwa mujibu wa taratibu zetu za ndani ya chama, na kwa siku ya leo kikao hiki kilikuwa na ajenda moja tu, lakini pamoja na ajenda hiyo moja, kama kawaida, kumekuwa na ajenda ya msingi ya kutathmini utendaji wa serikali zote mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niseme tu kwa kauli moja, kamati kuu imempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya kuwaletea Watanzania maendeleo, hasa katika falsafa zake zile nne za upangaji, ufuatiliaji, uwajibikaji na utekelezaji, ambapo kwenye utekelezaji sasa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imejiridhisha kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kwa spidi na viwango vinavyostahiki katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika nyanja zote, kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo kamati kuu kwa kauli moja imempongeza Mheshimiwa Rais, yeye pamoja na serikali anayoiongoza kwa kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Halikadhalika, kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imempongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi naye kwa kazi nzuri kule Zanzibar ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, hasa katika kusimamia dhana ile ya uchumi wa buluu. Spidi anayokwenda nayo ni kubwa kiasi kwamba chama kinaridhishwa na utekelezaji katika eneo hilo ambalo tumeona mabadiliko makubwa yakiendelea kutokea ya kiuchumi, kijamii, lakini hata kisiasa ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa hiyo CCM kupitia kamati kuu hii imeridhishwa kabisa na utendaji wa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na nikisema tumeridhishwa ni kwamba kuna vielelezo. Nikisema niyazungumze yote muda ni mrefu, lakini moja kuliko yote, chama kilifuatilia kwa karibu sana. Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba kwa mwaka huu katika masuala haya ya kijamii, kwa mwaka huu swala la utoaji wa huduma, uboreshaji wa utoaji wa huduma hasa katika swala la upatikanaji wa elimu, kwamba wanafunzi wote wanaostahiki kuanza kidato cha kwanza wataanza kidato cha kwanza. Nataka niwaambie kwamba chama kimefuatilia, serikali imefanya kazi nzuri sana. Kwa mara ya kwanza kabisa toka uhuru wa nchi hii umepatikana, kwa mara ya kwanza chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, wanafunzi wote waliostahiki kuingia kidato cha kwanza wameingia kidato cha kwanza. Hongera nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nafahamu na ninatambua kwamba yote niliyoyazungumza, lakini Watanzania muda huu wako na hamu na shauku kujua jambo kubwa linaloendelea ndani ya chama chetu. Kama mnavyofahamu kwamba CCM ndio chama kiongozi. Kwa hiyo jambo lolote linalotokana na CCM ni jambo ambalo limebeba maslahi mapana ya taifa letu. Pamoja na mambo mengine, kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ilipitia kujadili na hatimaye kufanya uteuzi katika nafasi hii ya mgombea wa kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninayo furaha kuwapa taarifa kwamba kamati kuu baada ya kujadili Kuchambua na kupitia kwa kina, imemteua Dr. Tulia Ackison Mwansasu kuwa mgombea wa uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hatua hii ya uteuzi, hatua inayofuata ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao watakutana kwenye kokasi ya chama tarehe 31 Januari 2022 kupiga kura na hatimaye kumpata mgombea ambaye atakwenda kusimama na vyama vingine kule bungeni kwa ajili ya kupata spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niendelee kuchukua fursa hii kuwashukuru Watanzania wote, lakini kuwashukuru wanachama, wapenzi na wakereketwa waliojitokeza katika mchakato huu. Wamekiheshimisha mno chama, na hii ndiyo demokrasia ndani ya chama chetu. Nilisema na ninaendelea kusema, CCM ni chama kikubwa na CCM ni chama kiongozi. Kwa hiyo haya yanayofanyika ni matumaini yetu kwamba hata wengine nao watajifunza kupitia Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana, niwatakie mchana mwema. Asanteni sana.
Naam, mtazamaji wa Azam TV ya UTV, alikuwa ni Shaka Hamdu Shaka, katibu wa NEC itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, akielezea juu ya mchakato ambao umefanyika muda si mrefu katika kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Na kikubwa kama ambavyo amezungumza kwamba ilikuwa ni kuangalia kwanza utendaji wa serikali zote mbili kwa maana ya bara na kule Zanzibar, lakini kikubwa ambacho kimekuwa kikisubiriwa na mchakato mkubwa ambao umekuwa ukiendelea ni huo wa jina la spika ama jina la mtu ambaye anakwenda kugombea nafasi ya uspika, na tayari waliomteua ni Dr. Tulia Ackison Mwansasu ambaye aliyekuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi hiki ndicho ambacho kimekuwa kikisubiriwa kwa muda mrefu, na kama ambavyo wamezungumza, mchakato utakaofuatia sasa ni hapo tarehe 31 ama mwisho wa mwezi huu Januari, ambapo wabunge sasa watakwenda kuketi na kufanya kikao cha mwisho kwa ajili ya kukamilisha mchakato huo.